Mjomba, jana tu mimi nimejichanganya, nimeenda sokoni mjomba. Lakini umenishika bega naangalia haipo mjomba, haipo. Ah, mimi niliona yale masuala ya pini bana ni mambo ya kizamani, mimi nikadharau. Na uhakika mjomba, hakuna chochote mjomba. Yaani mimi nishavurugwa, sijui hata nifanye nini mjomba. Ah, mjomba, sasa mimi nitaishi vipi kuna haya maisha?
Hatari unaambiwa.
Hatari ya nini?
Haipo.
Haipo nini?
Mimi nimesikia kila kitu baba.
Eh.
Yaani kila kitu nimesikia. Alafu usiogope, wewe sio mtu wa kwanza. Wapo wengi wamepotelewa nazo. Kama ukizembea kuvaa pini, wanapita nayo. Watu wa polisi vibaya.
Mimi naona hichi kikao wewe hakikufai.
Hiki kikao kinifai si wewe na mjomba wako kuambiana swala la kupoteza. Ila yangu ipo, yangu ipo.
Kwanza huku wewe umetoka wapi? Nje nishaifunga hii. Inaonekana wewe ni kama vile askari mpelelezi hivi. Unakaa unajipitisha pitisha umbea tu, unafiki kusikia maneno ya watu ambayo hayakuhusu.
Ndani ya mizunguko baba, tunazunguka pote. Lakini bahati nzuri nashukuru Mungu siku ya leo nimepata kitu kizuri. Yaani leo nimepata kitu original. Baada ya kupata taarifa yako kwamba wewe haipo, lakini usijali. Sisi mke wako tutamtunza. Yule mke wako yule. Na hivi bado binti, tutamtunza, haina shida. Haina shida. Kwanza yupo asinisikie.
Ah, sasa usichokijua wewe lile jambo kama ulisikiliza, mimi nataka tu mjomba wangu nimpige timba anitumie hata shilingi 35,000 kwa sababu kwa muda huu mimi na hali ngumu. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nakwambia, niko smart, very smart, niko safi, ipo imejaa gingi ngangala tele kwa tele.
Acha kuficha. Mimi najua haipo.
Haipo?
Eh, najua haipo.
Sawa, shemeji sipo nyumbani kweli?
Mimi wewe sio shemeji.
Si yupo nyumbani pale?
Wewe haipo.
Sawa, si yupo nyumbani?
Shemeji yako yupo nyumbani?
Yupo?
Eh.
Basi ngoja mimi niende kule wewe. Kwa kuwa haipo, patakuwa hakuna madhara yoyote.
Bwana, hebu kuwa serious. Ipo haipo?
Haipo.
Ipo haipo?
Naacha niende. Atakwambia ipo haipo.
Ah,
Majibu utayapata mzee, si haipo? Haina shida.
Uko serious?
Wewe tuli.
Ipo.